Hajalala humu ndani leo. Yaani ninachomaanisha kwamba Mary humu ndani hayupo.
Hayupo? Hayupo ameenda wapi? Na mbona mimi sikuwa naye? Hmm? Alikwambia anaenda wapi?
Hivi unaona unachokifanya ni sahihi?
Nimefanya nini kwani?
Kaka wa watu usiku kucha anakusubiria wewe mkutane mahali ambapo mlikubaliana. Haukutokea. Haitoshi, alikuja hapa nyumbani usiku wa manane lakini haukuwepo. Na hukumwambia kama hutaenda kuonana naye.
Unajua rafiki yangu, mimi nashindwa kumuelewa kabisa Mary. Sijui Mary mimi ananichukuliaje. Sielewi mimi ananiona ni mwanaume wa design gani.
Baby, nimeona bora nipite hapa nikuachie pesa kidogo hizi angalau upate kununua vocha. Jikusaidia vocha hii.
Ila babe, ilikuwa haina haja jamani. Si ungenitumia hata kwenye simu.
Bado sijamaliza. Hiyo ya vocha. Sasa hiyo ya simu na kutumia sasa hivi hapa.
Angalia mama. Hebu shika kwanza hesabu mwenyewe. Hiyo nimeambiwa ni ya vocha tu na ya supu ya kujipoza kwa sababu kazi niloifanya ni nzito. Alafu mama, tusiandikie mate wakati wino upo. Ona, let me show you baby girl.
500,000?
Ina maana hicho ndo kimekufanya jana usije kwenye miadi yetu.
Samahani Julie, tunaweza kuongea?
Hakuna kitu chochote unaweza kuniambia. Kila kitu kinajieleza. Sawa?
Ni babake mkubwa.
Babe, wewe mwenyewe unajua fika mimi siwezi kukudanganya. Ni kweli mimi nilipata dharura, tena dharura ya ghafla.
Mary, yaani kweli unapata dharura unashindwa kunipigia hata simu? Hmm? Kuna maana gani ya kuwepo na simu? Wewe unajua jana mimi nimekaa muda mrefu nikikusubiri. Hmm? Alafu pia kitu kingine, mimi na wewe tulikubaliana. Unapopata changamoto yoyote nijulishe mimi hata kwa simu. Basi umeshindwa kunipigia simu, nitumie hata meseji.
Lakini babe, hapa tunazungumzia swala la mzazi. Alafu babangu mkubwa mimi ni mkali mno. Tena amekuja bila hata kuniambia, amenishtukiza. Mimi tu ananipigia simu njoo nipokee. Yeye alikuja tu huku mara moja. Huku sio makazi yake, makazi yake ni mkoani. Kuna gari kaliagiza bandarini. Ndio alilifuata. Sasa mimi ningefanyaje?
Hata kama Mary, hata kama. Hmm? Aya sawa. Basi ulienda kumpokea na ulienda kuonana naye. Kwa nini nilikuwa nakupigia simu hupokei?
Babe, babangu mimi ni mkali mno. Ukiwa naye mambo ya simu simu hayo hapendi. Yaani ukifanya masiala, anaweza hata akanipokonya simu. Yaani mwenzako babangu mimi ananitreat mimi kama mtoto. Mimi sio niona mimi bado sijakuwa.
Shem, ni kweli anachokuambia Mary. Jana alikuwa na miadi na wewe sawa, lakini ilikuwa ni ghafla sana. Babake mkubwa alimpigia simu na ilikuwa ni ngumu sana kwake yeye kukataa wito wa babake mkubwa, kwa sababu alikuwa anahitaji kuonana naye. Naomba umuelewe tafadhali.
Uko sawa Shem, lakini ndo ashindwe hata kunijulisha mimi. Mimi nimekaa hadi usiku nikimsubiria, lakini pia nimekuja hadi hapa nyumbani. Hivi angekuwa amenipa taarifa, unadhani mimi ningekuja mpaka huko?
Ah, sio vizuri, amekosea bana.
Naomba umuelewe Shem. Ilikuwa ni dharura tu na kudhamiria kufanya kitu kama kile. Naomba umuelewe, natumaini wakati mwingine hatarudia kufanya kitu kama hiko tena. Tafadhali.
Babe, kama huwezi kuniamini mimi, muamini basi hata Nice. Eh? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa Nice ni msema ukweli. Hafichagi hata jambo. Si angekwambia ukweli kama mimi nadanganya. Come on. Mimi siwezi kukudanganya bwana. Julie.
Nakuamini, lakini shida ni moja tu. Yaani kosa lako ni kutokutoa taarifa tu. Ah. Nimekuelewa lakini.
Nishajifanya mjinga naelewa kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa
Nakupenda mpenzi wangu.
Penda pia.
mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona
Mbona unaangalia kama hivyo Judith? Shida ni nini?
Kuna nini kwamba hujui kinachoendelea au? Nice. Nyinyi ni binadamu wa aina gani jamani? Mbona mnamfanyia hivi kaka wa watu? Amewakosea nini? Basi hata mseme hilo kosa alilofanya Julie mpaka mnafikia hatua kumfanyia mambo kama haya.
Sikuelewa unamaanisha nini Judith? Yaani kosa langu ni nini? Tumemfanyia nini Julie?
Wow. Hujui umefanya nini? Nyinyi kweli kila siku mnautesa moyo yule kaka kila siku. Alafu bado mnaendelea kumuongopea. Mnafikiria atakuja kujua kweli? Nice, wewe sio mtoto mdogo, sawa eh? Wewe kila siku unamuunga mkono Mary. Kwa nini wewe hujitaka kumwambia Julie ukweli kwa mambo ambayo Mary anayafanya? Kila siku unasimama upande wa Mary na haujui kama unakosea.
Baby girl. Nikafikiria ni sijui unasema kuhusu nini. Wewe hujui kama wale wanapendana? Mary anampenda Julie, Julie anampenda Mary, ndio maana wako pamoja. Oh my goodness, come on.
Nice, wewe ni mtu mzima. Kuna mambo mengine basi uwe na huruma. Wewe ni mwanamke, kuna kesho utakuwa mama. Vipi mwanao akipitia mambo kama haya? Mnaharibu future ya mkaka wa watu. Ni heri mkamwambia Julie ukweli. Mary kama atachagua huyo sponsor au atamchagua Julie. Tujue moja.
Hivi nashindwa kuelewa, yani inapokuja swala la Julie, yani unakuwa unakamdomo sana, yani inakuuma kuliko Mary mwenyewe. Una shida gani baby girl?
Nice. Acha kuniongelea hicho Kiingereza chako ulichojifunza huko kwenu sekondari. Naomba uwe mwelewa na unielewe. Nimeshakwambia hivi, kama wewe unaona mahusiano ya Julie na Mary, wewe ndio unaweza kuwa lefa wake, basi pia wewe uwe lefa wa kumwambia Mary aache kumuumiza Julie. Amemkosea nini kwani? Sio kwamba nampenda, namuonea huruma tu anavyohangaika. Hivi wewe unahisi wewe ungekuwa dada wa Julie alafu ukaona moment anazozipitia Julie, ungevumilia? Ungevumilia? Wewe ni mtoto wa kike, tumia akili. Mwili mkubwa akili kisoda.
Judith, ulitaka mimi nitoke hapa niende kwa Julie nianze kumwambia, "Oh, Mary ana mwanaume mwingine ili nimharibie." Kwa kuwa mimi yani sijui kwa nini Mary yuko na huyo sponsor, si ndio? Ili mimi Julie au Mary waanze kuniona mimi mbaya na wachonganisha mapenzi yao, si ndio? Kwa sababu watu wanapendana, siwezi kuwachonganisha. Na wewe unajua fika kwamba wanapendana.
Kwa sababu ya chakula na misaada ambayo tunaipata kwa sponsor ndio inakufanya wewe unasimama kama chawa kutetea mapenzi ya watu na kuumiza mioyo ya watu wengine. Sikia nikwambie Nice, mimi sio mpumbavu kama unavyodhani. Sawa eh? Alafu mimi siko hapa kwa sababu ya misaada ya wewe sponsor, niko hapa kwa sababu ya kusoma. Kitu ambacho nataka kukwambia ni kwamba kama wewe unamuona sponsor ni bora kwa sababu unapenda misaada, basi mwacheni kijana wa watu. Acheni kuumiza moyo wa Julie.
Judith, naomba nisikilize. Mimi hapa nasimama kama rafiki tu na sio muunganishi wa mapenzi ya watu, na pia nashindwa kuelewa kwa nini inapokuja swala la Julie, unakuwa kama vile unakuwa upande wa Julie. We are friends my dear. Uko upande wetu au uko upande wa Julie?
Nice.
We are friends.
Nice. Kama urafiki wenyewe unaozungumzia hapa ni urafiki wa kuharibu future na maisha ya watu wengine, mimi binafsi naomba mnitoe kwenye urafiki wenu.
Stop it, Judith. Kila kitu kiko lakini naona mimi na watu hatuelewani. Hatuwezi kuelewana kamwe.
Na bora tusielewane, lakini ukweli ndio nimeshakwambia.
Stop it, baby girl.
Tajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Vipi, uko poa?
Yeah, niko poa. Niambie.
Naona leo umepoa sana, sio ulivyokuzoea.
Hapana, niko sawa tu. Yeah, unajua mara nyingi nikiwa nafikiria masuala ya masomo unaweza ukahisi niko serious, lakini sio hivyo.
Naona kama leo yani sio kama alivyokuzoea ndio maana.
Niko sawa.
Baby, kuna kitu nataka tukizungumze. Ni kuhusiana na rafiki yako na mahusiano yake.
Unamaanisha Julie?
Ndio. Vipi kuhusiana na mahusiano yao kwanza? Je, Julie ana mpango wa kumwacha Mary kweli?
Sijui hata nikwambie nini. Unajua Julie nampenda sana Mary. Na hata ukijaribu kuzungumzia chochote kibaya kuhusu Mary hawezi kukuelewa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo binafsi nimeshazungumza naye sana. Nimeshamshauri sana. Lakini nikamwambia azingatie sana masomo kuliko chochote. Hanielewi. Unafikiri nitafanya nini sasa?
Unajua Mary ni binti ambaye anaishi maisha ya kifahari sana na anategemea masponsa. Isitoshe, Julie ni kijana mzuri sana ambaye anaweza kupata mwanamke atakayempenda na kumjali. Ila Mary sio type zake. Ataishia tu kumuumiza na kumvunja moyo.
Nafahamu kwa sababu maisha ya Mary wengi tunayafahamu na namna anavyoishi. Na ndugu yangu najua uwezo wake na kipato chake pia. Lakini ukimshauri mwenzio hakusikilizi. Kwa hiyo mimi nimeacha yeye mwenyewe atajua atafanya nini kuhusu mahusiano yake.
Hapana. Wewe ni rafiki yake. Sasa hivi mshakuwa ndugu yani. Kwenye urafiki mshavuka. Mimi naamini ukiongea naye wewe atakuelewa. Jaribu kuongea naye. Achane na Mary, hamfai. Sio mwanamke mzuri kwake.
Na ukishashikilia jambo, yani unalishikilia kweli kweli yani. Basi sawa, nimekuelewa, nitazungumza naye.
Hapo sasa ndio umeongea. Yaani nimefurahi.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo unakwenda wapi?
Niende wapi? Si ndio umekuja hapa kwako jamani? Au unanifukuza?
Mimi ratiba ya kwenda chuo.
Nisije ukawa nataka uingize mwanamke mwenzangu. Maana wewe naona sasa hivi unabadilika.
Nadhani unanifahamu. By the way, karibu nyumbani.
Haya, asante. Wewe kama unaenda nenda, utanikuta hapa hapa.
Sawa, mama mwenye nyumba tena.
Haya bana.
Okay.
Wow. Yeah. Hey. Yaani kiukweli kila siku unazidi kunivutia, yaani unazidi kupendeza mama. Eh?
Asante.
Ah, ila yote kwa yote nimekumisi sana.
Nimekumiss pia.
Nilijua tu mambo yako, nimisi wapi hata na getoni utakuja.
Nimekumiss bwana.
Sasa leo tutaondoka geto kidogo. Ushaanza kusema ratiba zako zimeingiliana tena.
Hapana. Hicho sio kikubwa kilichonileta leo. Kuna kitu ambacho kimenileta cause nimebanana kidogo leo. Ila mambo yakikaa sawa nitakuja.
Sawa, mimi nakuamini. Ehe, kitu gani ambacho kimekuleta?
Kuna misha nashughulikia, ikikaa sawa mambo yatakuwa vizuri na maisha yatakuwa simple sana.
Ah, sema nini mama mtu? Japo nilikuwa na shida kinoma, lakini hata kwa kiasi hichi kidogo ulichonipatia, mimi nadhani kinaweza kikanikizi mahitaji. Maana sina kujua wewe. Na mimi utafanikisha hilo baki. Kwa hiyo nitazidi kuvumilia.
Toka.
Sasa kwa hiyo tunaondoka pamoja, au sio?
Lakini si nimekwambia leo niko busy kidogo. Ngoja nikashughulikia hii issue niliyokuambia.
Ah, sema unazingua kinoma. Unajua mimi kwako mimi nafuata pesa tu au? Kuna vitu nahitaji vingine, sometimes nakumisi. Na ndio maana nakwambia twende pamoja. Sio hela tu.
Najua hilo. Hata mimi nakumisi pia.
Ndio ufanye twende basi pamoja.
Lakini nimekwambia kuna issue nasikilizia. Ngoja kwanza nikashughulikia hii issue afu then mambo yakikaa sawa nitakuja, usijali, sawa?
Sawa bwana, nitasemaje na wewe ushaamua hivyo.
Hey, usinune sasa. Tabasamu basi. Hey. Unajua napenda kuona muda wote ukiwa na furaha eh?
Sawa, hamna shida. Mimi naamini utalifanikisha na geto uje kweli.
Siwezi kudanganya.
Mary,
Mm?
unajua napokuwa nawe nakuwa na furaha sana. Sijui umeufanya nini moyo wangu. Natamani ubaki kando yangu siku zote za maisha yangu. Unajua licha ya urembo na uzuri ulionao, umekuwa ni faraja kwenye maisha yangu. Na enjoy sana napokuwa na wewe.
Usijali mpenzi wangu, mimi ni wako na nitaendelea kuwa wako daima na milele. Hakuna kunichukua kutoka kwako hata huyo mmoja. Julius Mary, Mary Julius. Hakuna kuingia katikati yetu, si ndio mpenzi wangu?
Na natamani sana iwe hivyo. Natamani sana. Sitamani nije kuumia kwa sababu yako. Unajua nakupenda sana.
Babe, na siwezi kukuumiza. Kukuumiza ni sasa nimejiumiza mimi mwenyewe. Naanzaje sasa kwa mfano? Siwezi mpenzi wangu.
Mary,
Mm?
maneno yako yaendane na vitendo. Unajua sihitaji kuja kuishi peke yangu. Nahitaji uje kuwa sehemu ya maisha yangu.
Babe, sio nije kuwa sehemu ya maisha yako. Mi tayari nishakuwa maisha yako tayari kabisa yani. Hapa kilichobakia ni kutimiza tu sheria, tuoane, tutambulike kwa Mwenyezi Mungu, basi. Na ni siku ambayo nitafurahi sana mpenzi wangu. Yani, kiukweli naisubiri kwa hamu sana hiyo siku.
Hata mimi natamani sana. Lakini unajua kuwa bado tuna masomo. Inatakiwa tumalize, then ndo tuje tuoane.
Babe, mbona chuo sisi hakitu limit? Kwanza sisi ni watu wazima. Ona kama yule Mwajuma, si alikuwa na mimba? Kaenda kazaa, kalea mtoto wake, kamwacha, kashakuwa mkubwa, kaja kuendelea na chuo.
Lakini ndoa ni tofauti na mimba. Tunatakiwa tuishi pamoja.
Juli bwana, mbona unaanza kuleta vipingamizi? Au hutaki
Big Daddy banknote with dollar sign.
Simu yako inaita. Mzee wako mkubwa anakupigia.
Huyu nitaongea naye baadaye.
Kwani usiongee naye sasa hivi?
Baby, babangu mkubwa si unamjua alivyokuwa mkali. Ataanza kunifokea hapa. Nitaongea naye baadaye huyo.
Lakini sio vizuri baby. Huwezi jua ana shida gani.
Babe.
Unapaswa unapokea simu kwa wakati. Sawa? Alafu ni mtu mzima na ni mzee wako. Sawa? Akipiga tena upokee.
Sawa.
Ah, kwa baby. Pa tena.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida.